Jumuiya ya Wazazi CCM mkoa wa Tanga imefanya Kongamano la elimu kwa viongozi wa jumuiya. Lengo ni kuwakutanisha viongozi na kuwakumbusha majukumu yao katika kuitumikia jumuiya hiyo. Akifungua kongamano la siku moja, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Tanga Hassan Mbezi akawataka wanajumuiya kubadilika katika kusimamia miradi mbalimbali ya jumuiya ya wazazi.
Kongamano hili, ndugu mgeni rasmi, limetanguliwa na ziara niliyoifanya mimi na kamati yangu ya utekelezaji. Na katika matembezi haya yako mambo tumeyaona yana mapungufu fulani fulani, na ndiyo maana tuliporudi ofisini tukakubaliana tuite kongamano hili ambalo leo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. CCM oye! Niwapongeze wale wote ambao wamesimamia kushughulika na kupoteza muda wao mwingi wa kualika watu hawa. Nawapongeza sana. Si kazi ndogo na rahisi, na wote hapa ni mashuhuda. Kwa muda mrefu vitu kama hivi Tanga kupitia jumuiya ya wazazi haijawahi kutokea. Nataka kusema jumuiya ya wazazi haijalala usingizi na wala haiko likizo. Kama ilikuwa likizo na kulala usingizi ilikuwa huko nyuma. Leo tunasema jumuiya hii imeshaanza kukimbia, tuko kwenye track. Na kama tuko hapo basi tutakapoanza kuruka, kama mtu hatakaa vizuri akaachwa nyuma, hakika amedondoka. Kwa sababu tunatambua jumuiya hii si maskini, jumuiya hii ni tajiri, jumuiya hii ina mashule, jumuiya hii ina mashamba makubwa mazito mazito. Yote haya yamekufa kifo cha mende. Leo tumeanza kuifufua jumuiya hii, kwa maana hivi ninavyosema, hata hati za kumiliki ardhi tumeanza kuzipata baada ya kukaa muda mrefu. Mtazamo unaonyesha kuanzia 1967 jumuiya leo ndio tunapata hati za kumiliki ardhi. Ni jitihada kubwa zinazofanywa na jumuiya hii ya sasa hivi ambayo inatangaza maboresho. Wazazi oye!
Kwa upande wake mgeni rasmi ambaye ni kaimu katibu tawala mkoa wa Tanga Dezideria Nguza akaeleza hali ya mmomonyoko wa maadili ilivyo kwa sasa, huku kiongozi wa dini Hamza Bwanga akawataka wazazi kuacha kugombana mbele za watoto kwani kwa kufanya hivyo kunasababisha mmomonyoko wa maadili.
Tunaposema kongamano la maadili, kuna mada nyingi hapa zimetajwa ambazo zitatolewa na watu waliopewa jukumu hilo. Sasa ni katika mkoa wetu wa Tanga tuko vibaya pia katika mmomonyoko wa maadili. Na kwa kuwa mimi naishi katika sehemu ya Tanga, lakini pia ni Mtanzania, tumeshuhudia mambo mengi ambayo yanaelezwa. Kuna hili swala la masuala ya ushoga sasa hivi ambalo viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali na kila mahali viongozi wa chama wamekuwa wanalikemea kwa nguvu zote. Na wanaofanya hivyo ni nani? Ni watoto wetu, si ndio? Ni jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tuone uchungu jinsi gani ambavyo kizazi kinachoendelea sasa hivi jinsi ambavyo kitaharibika. Sisi kama wazazi, sisi kama viongozi, tuna jukumu kubwa sana la kulea watoto wetu kuanzia ngazi ya familia. Wametoa mifano hapa katika tenzi na mashairi, hakuna sababu ya kurudia sana. Lakini mmomonyoko wa maadili umedidimia sana katika mkoa wetu. Ukichukulia kwa nchi nzima, haiwezekani katika masuala mengi ya mmomonyoko wa maadili, madawa ya kulevya, masuala haya mengine ya ushoga na nini, Tanga tunashika nafasi ya pili au ya tatu. Ombe sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wetu.
Hizi zinaanza kwa baba ambaye yeye ndio kiongozi, lakini msaidizi wake ni mama.
Moja kwa moja kwa upande wetu sisi walezi, sisi ndio sababu na chanzo kikubwa cha mmomonyoko wa maadili, kwa sababu nina uhakika hapa ndani sote tukizungumzia zamani, tumelelewa sote katika maadili mema. Ndio maana tunaheshimiana, tunajua mkubwa, tunajua mdogo, lakini tunatoka sisi katika reli ile. Katika imani yetu ya dini ya Kiislamu inatuelekeza sana katika malezi mema. Katika umri wangu mimi nilipokuwa, sijawahi kuona babangu na mamangu wakipishana, lakini nilipokuwa mkubwa na akili zangu nilipata bahati ya kuketi na marehemu baba yangu, nikamuuliza juu ya maisha yao kwamba mmewezaje kuishi bila kugombana. Lakini kwa hekima alinijibu vizuri kwamba mimi na mama yako tumepishana sana, lakini ugomvi wetu ulikuwa unaishia chumbani, tukiingia sebuleni ama nje ya chumbani hatuoneshi tofauti zetu kwa watoto wetu.
Kongamano la viongozi wa jumuiya ya wazazi imewakutanisha viongozi wote wa jumuiya hiyo kutoka wilaya zote za kichama katika mkoa wa Tanga. Pamela Chaula, Tanga TV.